Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye yule ambaye ni mchungaji namzungumzia Pastor Ng'ang'a ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia kuweza kukamatwa kwake mchungaji yule ambaye ni Ezekiel wa kanisa la New Life Ministry. Kulingana na Pastor Ng'ang'a anasema kwamba kama unataka pia waweze kumkamata yeye basi ako tayari kuweza kukamatwa na serikali. Kulingana na Pastor Ng'ang'a ambaye aliweza kuzungumza kwenye kanda ya video ambaye ilionyesha akizungumza na alipokuwa anafoka sana akisema kwamba kama serikali basi wameamua kuanza vita dhidi ya makanisa basi wamwendee pia yeye aweze kukamatwa na awekwe ndani, akisema kwamba serikali wanaona wivu kwa sababu yeye ni mtu ambaye hakuenda shule na bado anapokea mamilioni ya pesa kushinda hata wale ambao ni wakuu ndani ya serikali. Kulingana na Pastor Ng'ang'a anasema kwamba iwapo basi kama serikali inataka kuweza kuwakamata ama kumaliza dini hapa nchini Kenya, basi mwendee pia yeye iweze kumkamata na kumweka ndani. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Pastor Ng'ang'a ambaye anasema kwamba baada ya kukamatwa kwake Pastor Ezekiel basi pia yeye aendewe aweze kukamatwa. Ndivyo anasema Pastor Ng'ang'a. Ikumbuke kwamba hii leo Pastor Ezekiel aliweza kukamatwa hapo jana na bado shughuli ya uchunguzi inaendelea. Nitakuwa nakufahamisha mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo yake Pastor Ezekiel, ambapo nitakuwa nakufahamisha habari kuhusiana na taarifa kutoka maeneo yale. Lakini kwa sasa unatoa maoni yako ni yapi kuhusiana na swala zima hili lake Pastor Ng'ang'a akisema kwamba sasa kama unataka pia kumkamata yeye wamtie mbaroni basi wamwendee.